Jambo hili la mfumo wa stakabadhi ghalani lilivyokuwa na mpaka hapa lilipo. Ndugu mgeni rasmi, wewe utakumbuka mwaka 2021 ulikuja Songwe tukiwa mimi na waheshimiwa madiwani, hatuuelewi kabisa mfumo huu, hatuuelewi kabisa. Na mimi ndio nilikuwa kinara wa kwenda mpaka bungeni nikamshawishi mpaka spika mfumo huu kuto kuuelewa, na Mheshimiwa Job Ndugai akasema hata mimi kule Kongwa siuelewi, wanalazimisha wananchi. Lakini sisi tuseme tulikosa elimu, tunakiri wazi, mimi, madiwani, baadhi ya wakulima tulikosa elimu ya mfumo jinsi unavyoendeshwa. Kwa hiyo naamini kabisa baada ya mwenyekiti wa halmashauri kukubali na mkuu wetu wa mkoa kutoa kibali, madiwani, kamati ya mipango na fedha kwenda kujifunza mfumo wa korosho unaotumia stakabadhi ghalani kule Lindi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Madiwani waliporudi walinielimisha na wakatuelimisha madiwani wengine ambao hatukwenda, tukaanza kupita kutoa semina kwenye mikutano ya madiwani, kwenye mikutano ya hadhara ya wananchi, na mimi kwenye ziara zangu nikaanza kuelezea mfumo jinsi ulivyo. Hatimaye tukafanikiwa. Sasa tukaanza kuongea lugha moja. Jambo hili lilikuwa ni kubwa na tulifarakana kidogo pale ofisini. Mkuu wa wilaya alikuwa anaongea hivi, lakini sio mkuu wa wilaya huyu wa wakati huo, sitaki kumtaja. Alikuwa anaongea lugha hii, mbunge anaongea lugha hii, mkurugenzi anaongea lugha hii, mwenyekiti wa halmashauri anaongea lugha hii, madiwani anaongea lugha tofauti. Lakini baada ya kupata elimu ndipo tukaja na kauli moja kwa ushirikiano mkubwa. Sisi tunasema Songwe tuna nyota tano. Chama cha Mapinduzi kinaongea lugha moja. Mwenyekiti wetu wa halmashauri na madiwani tunaongea lugha moja. Mbunge anaongea lugha moja. Ofisi ya mkurugenzi lugha moja. Chama cha Mapinduzi lugha moja na mkuu wa wilaya. Sasa lazima halmashauri hiyo ikimbie tu. Duniani pote ukiwa na ushirikiano wa chama, serikali kuu, mkuu wa wilaya, mbunge, madiwani, mkurugenzi, hivi maendeleo yanashindaje kupatikana? Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuhakikishia na mwaka huu tumeionyeshea dunia mfano kwamba tuko pamoja na tunaahidi kuanzia sasa tuko pamoja, ninyi mtupe viwezesho tu. Ndugu mrajisi, nenda kaongee na waziri, nenda kaongee na vyombo vyako vyote, yale yote ambayo yamesomwa kwenye risala ya Soleku kwa mrajisi na mengine ambayo mwenyekiti wa halmashauri ataongea mwishoni, naomba mtusaidie, mtuwezeshe. Sisi sasa tunakimbia kwa ajili ya kutekeleza mfumo huu. Ndugu yetu Bango ameongea kwamba lazima tupate ghala hapa kwenye Magamba. Nadhani umeona wananchi wa Magamba walivyo wengi na wanavyotaka mfumo uende. Tunataka sisi tuwe champion. Tunataka sisi tuwe champion kitaifa kwa zao la ufuta. Na wanunuzi wanasema zao la ufuta Songwe ufuta ni mzuri sana. Kwa nataka niseme kwa niaba ya wananchi wote tunaowaona hawa, hatuna ubishi tena juu ya mfumo wa stakabadhi ghalani. Na mimi naweza nikawa ni balozi hata mkinipeleka kokote kwenda kushuhudia kwamba kweli mimi ni Tomaso, nilikuwa mbishi, sasa nimeamini mfumo huu utawakomboa wakulima wangu, wapiga kura wangu. Na mwaka 2025 Chama cha Mapinduzi kitapaa, kitakwenda, kwa sababu ndio chenye ilani ya jambo hili, ukurasa wa 172 kwenye ilani kwamba vyama vya ushirika viimarishwe na mfumo wa stakabadhi ghalani kwenye baadhi ya mazao uende uuzwe kwa mfumo huo. Shukrani zingine zimfikie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa ndio kinara wa kuimarisha vyama vya ushirika katika nchi yetu, pamoja na Waziri Bashe, waziri wa kilimo na ushirika. Tunawashukuru sana, utufikishie salamu zetu huko. Tunawashukuru sana. Lakini niseme jambo moja juu ya mkuu wa wilaya yetu wa Songwe. Nisiposema hapa sitakuwa simtendei haki mbele ya umati huu na Mungu ananiona. Ndugu zangu wana Magamba, ndugu zangu wana Songwe, mimi mnanifahamu kuzaliwa kwangu, kukua kwangu na nilivyo. Penye hasira mnanifahamu, penye upole mnanifahamu, kama nasali kwa Mungu mnanifahamu.
Na nimekuwa mbunge sasa, hii ni awamu ya tatu. Mnanifahamu vizuri. Lakini nataka niwaambie, ukiwa mbunge ukapata mkuu wa wilaya asipokusapoti, msipoelewana, wilaya inayumba. Ukiwa mbunge hata kama unafanya kazi vipi, mkurugenzi asipokusapoti, halmashauri inayumba. Ukiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wake wasipokupa ushirikiano, ubunge wako unayumba. Ukiwa mbunge usiposhika chama kile uliovaa kijani wale, ubunge wako unayumba. Mimi nimeamini hayo katika kuyaishi. Nayasema kutoka kwenye moyo wangu, na yaishi mazingira hayo. Nachomshukuru Mungu, yote nimepitia. Nimepitia ubunge wangu katika nafasi mpaka kutaka kukosa ubunge kwa ajili ya usababisho wa viongozi kutokukosa ushirikiano. Leo nataka nikuhakikishie mgeni rasmi, naishi vizuri sana. Yaani niko peponi kabisa. Jinsi ninavyoishi na hizi organs tano nilizozisema. Jinsi mkuu wa wilaya anavyonipa ushirikiano. Yaani si niseme nini? Si niseme nini ndugu wana Magamba? Mkuu wa wilaya tuliye naye ni hazina. Mkuu wa wilaya tuliye nayo ni kitu fulani ambacho sijawahi kukiona huko nyuma. Mimi nimekuwa mbunge tukiwa Chunya, nimeishi na wakuu wa wilaya watatu, na hapa nimeishi na wakuu wa wilaya wangapi? Wawili. Huyu ni wa sita kwangu mimi. Sijapata kuona mkuu wa wilaya ambayo kila jambo anakushirikisha. Mheshimiwa mbunge, tufanye hivi na hivi na hivi, hapa tufanyeje? Hivi ni jambo tulifanyeje? Yaani unajisikia na raha ya kuendesha kuwa mbunge. Na mimi namwambia mwenyekiti wa halmashauri, namwambia madiwani kwenye kata zao. Kwa hiyo utawala ule unakwenda vizuri. Ndio maana mmeona hapa leo zile organ nilizozitaja wote wapo. Mkuu wa wilaya hapa leo mmemuona yupo. Mwenyekiti wa halmashauri yupo. Chama kipo. Waheshimiwa madiwani wapo. Mkurugenzi yupo. Mimi nipo. Ndambila makofi. Nayasema haya kwa sababu mwenzenu nimepitia kwenye kaa la moto miaka ya nyuma. Kwa hiyo mkurugenzi, nakushukuru sana dada yangu. Unanipa ushirikiano ambao sijawahi kuona huko nyuma. Nataka niwaambie wana Magamba, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mkweli. Mpaka umeona mambo yanayoendelea hapa. Hizi AMCOS hizi ni kweli tulijichanga kidogo kidogo ili tuweke kongamano hili. Lakini mkurugenzi wetu wa halmashauri ameweka 50% ya mchango wake pale. Na hii budget haikuwepo kwenye budget ya halmashauri. Yeye na mwenyekiti wa halmashauri na yeye sijui huko huko, huyu ni CPA na yule watajuana huko huko, lakini wametusaidia mpaka tumefikia hapa. AMCOS ninyi mnajua na michango mliokuwa mmeleta ili tuweze kupata kongamano hili. Nia yangu mimi ni kuwashirikisha AMCOS mjue maana ya vyama vya ushirika na mfumo wa stakabadhi ghalani. Ndio maana leo mpo hapa, tumeshafanya uchaguzi na mnakwenda kulima. Niliona niweke kongamano hili mwezi wa 11 wakati mvua zinanyesha, ili hotuba ya mgeni rasmi iendane na ile nguvu na kasi, mkaende kulima vizuri. Kama ambavyo nimekuambia, nimetembea vijiji vyote, mapoli yameisha. Songwe inakwenda kuwa Songwe ya kijani kweli kweli. Kwa hiyo mkurugenzi, mimi nakushukuru sana sana sana, sio kidogo. Ili jukwaa yaani umefanya nini? Yote haya umetusaidia sana. Sisi tumesaidia chakula, si nini na vikorokoro vingine vingine na kadhalika, lakini kwa kweli sehemu nyingi umetusaidia sana wewe na mwenyekiti wa halmashauri. Mwenyekiti wa halmashauri, nasikia wewe ulikuwa unapigiwa tu simu, unaambia yeye fanya, ni mbunge kasema fanya. Yote hayo baba, namna unavyonithamini mimi. Ungeweza tu kusema kwamba hapana, ili tu unikwamishe jambo lisiende. Nakushukuru sana mwenyekiti wangu. Nakushukuru sana kwa sababu uliniachia yule baba Wangala yule. Nimefanya naye kazi kwa nguvu kubwa. Na yule baba na kama ni mwenyekiti umempata msaidizi wako. Huyu unayemwona Wangala huyu umempata kweli kweli. Asanteni sana madiwani kwa kushikana na mimi kwa jambo hili. Mmefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa, Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti utanisamehe, mimi naomba tu nikusimamishe na maana yangu. Njoo na mguvu vinavyoumwa, wewe njoo. Nataka niseme kitu ambacho nakiona mimi kwenye moyo wangu. Mwenyekiti wetu wa chama anaumwa. Amejikwaa jana mguu na muuma. Huyu hapa, njoo. Njoo hivyo vinavyotembea. Nataka tu muone kwa nini nasema hivyo. Ameniambia mdogo wangu, kwa kuwa wewe umeniita. Kwanza kaniuliza Sambila naye anaenda, nikasema naye anakuja. Naye mnavyomuona yule anaumwa. Nadhani nimeona hata sauti yake. Wote hao ongeza kukaa nyumbani, leo ni Jumamosi.
Huyu angeweza kukaa nyumbani na familia, hata yule baba yule. Lakini wamesema hapana, mbunge amehangaika sana hili jambo. Tumehangaika sana toka mwaka juzi, mwaka jana. Leo aandae sherehe peke yake, tunakwenda. Wamekuja wale wanaumwa. Huyu anaumwa mguu, huyu hapa. Baba, nakushukuru sana. Siwezi kutoa machozi, lakini naomba tu upokee shukrani zangu kwenye moyo wangu kwamba asante sana Mabruki, asante sana baba. Asante sana, asante sana. Angeweza kukaa nyumbani, lakini amekuja kwa ajili ya hili jambo. Nataka muone wakulima kwamba viongozi wenu tunaumia sana tunapoona nyie mnahangaika. Tumeumia sana kutafuta zao la biashara wilaya ya Songwe. Tulikuwa na pamba, mgeni rasmi. Pamba haipo tena. Pamba ina mdudu. Leo serikali imechunguza kwamba ule mdudu kutoka Songea bado yupo. Form 1. Baada ya hapo nimesomea hada kutumia samaki tu. Miaka hii ndio tumekuja kuona ufuta kwamba ndio zao la biashara. Kuna kata tatu zina dhahabu, Mbangala, Mkwajuni na Saza. Kata zingine zote hizi ni kilimo. Hata ukienda na Mkukwe kuna Ziwa Rukwa na Manda na Udinde, lakini hamna samaki siku hizi. Tunalia kila siku kwamba samaki zimedumaa Ziwa Rukwa. Kwa wananchi wangu hawa, ili wajikomboe kiuchumi, ni ufuta, ni korosho, ni mahindi na mtama na uwele. Sasa angalau tumepata mpenyo wa hili zao la ufuta, sasa linaanza kueleweka. Ndugu mrajisi kutoka Taifa, naomba leo uchukue takwimu hizo ambazo risala imesoma hapa kwamba sasa tuko rasmi kukubali mfumo wa stakabadhi ghalani na kulima ufuta kwa nguvu zetu zote. Songwe oye! Na mimi kama mbunge nitatoa ushirikiano kwenye halmashauri kwa namna yoyote. Mkurugenzi, nitakupa ushirikiano wowote, na wote wanaotorosha ufuta si nitakuwa miongoni mwao wanaotorosha ufuta kutoka hapa kupeleka sehemu nyingine. Tunataka mkurugenzi akusanye ushuru. Mwaka huu amekusanya ushuru karibia na milioni 789 kama milioni 800 kasoro. Na hizo hela, ndugu wananchi, ndo hizo ambazo yule mwenyekiti na mkurugenzi wakikaa kwenye baraza la halmashauri na Makelele ni mjumbe, ndio wanapanga milioni 10 ikasaidie zahanati na Aliongo, milioni 5 ikasaidie choo na Mkukwe, milioni 5 ikasaidie darasa Rukwa sekondari, Rukwa si wapi. Ndio hizo zinakuja na kwenu. Ndio hizo hizo ambazo na leo zimejenga na hili gala, zimekodi na redio. Yaani ndio hiyo hela ya halmashauri ndio inayoendesha halmashauri. Kwa hiyo nina uhakika mwaka kesho tutapata hela mara mbili yake ikiwezekana mara tatu yake, kwa sababu watu wameamka wanalima hili zao. Kwa hiyo nataka niseme nini? Naomba tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Waziri. Yale yote aliyosema Bangu na aliyosema Soreko, naomba yafanyiwe kazi. Tunaomba gala. Tunaomba gala kubwa hapa Magamba, gala la kihistoria kabisa ambalo na nyie muone kwamba kweli wilaya Songwe wameamua kuunga mkono vyama vya ushirika. Nataka niyaseme hayo kwa uchungu huu mkubwa kwamba muone tuko pamoja na serikali, tuko pamoja na chama na halmashauri na tunaunga mkono sana. Na mkurugenzi, endelea kuweka miundombinu ya ufuta usitoroshwe. Ufuta ulikuwa unatoroshwa njia hii ya kutoka hapa Magamba unaenda wapi huku? Chole. Huku wapi huku? Huku Momba. Sasa mkurugenzi, utaweka mipaka, tutaweka mgambo, tutazuia ufuta kutoka. Na tunazuia ufuta kutoka ili mpate hela. Tunazuia ufuta usitoke kule Ifwenkenya kwenda Mbeya vijijini ili mpate hela. Na mkunielewa, sasa mnanielewa. Nawaomba sana vijana wa Magamba, wale walikuwa ambao walikuwa wananiandika vibaya kwenye mitandao kuhusu ufuta, sasa mnanielewa. Na nawatangazia muunde kikundi chenu, nitawasaidia milioni 2 muanzishe ushirika. Mbona mnipigi makofi? Labda nirudie tena. Wale vijana wa Magamba waliokuwa ni wabishi, waliokuwa hawaelewi mfumo wa stakabadhi ghalani, sasa mnaanza kuelewa. Na juzi tulikuwa na nyie hapa kwenye mpira tunaongea, muwe na kikundi chenu na tutaandika abisha wabishi wa stakabadhi ghalani, sasa waelewa. Na mbunge ametusaidia milioni 2 ili tuende pamoja. Songwe oye! Na nataka niwadhihirishie, kuna watu hapa walikuwa ni viongozi wa serikali walikuwa hauelewi mfumo.
Nimeelewa mkuu.
Sema kidogo,
Ndugu wananchi, nimeelewa mfumo wa stakabadhi ghalani mzuri, tutumie. Nimeuelewa, tumeuelewa.
pigieni makofi mwenyekiti wa kijiji. Maana naye alikuwa ni miongoni mwa ambao hawaelewi, lakini ndio maana tukukuhukumu kwa sababu ilikuwa ni elimu.
Sasa mwenyekiti ameelewa, wengine mliobaki, mwenyekiti nadhani utawarudisha.